Na tutaendelea nayo siku ya leo sehemu ya B. Tulisema kwamba nira ni nyenzo inayofungwa shingoni mwa mnyama ili iweze kumwongoza na kwenda sawasawa na yule anayemiliki anavyotaka. Lakini tukasema katika ulimwengu wa kiroho, nira ni aina ya kifungo kinachomfunga mtu asiweze kutembea mwenyewe, bali aende sawasawa na yule aliyemfunga anavyotaka. Kwa hiyo kila mtu tukasema amefungamanishwa na nira yake. Wengine wamefungamanishwa na nira za magonjwa, umaskini, mikosi, madeni, uongo, kiburi, ulevi, uzinzi, mapepo na kadhalika. Tukasema kwamba mtu hawezi kujichomoa kama hiyo nira haijavunjwa, mtu hajaiamua kuivunja. Kwa hiyo tukapitia maandiko kadha wa kadha. Moja tuliangalia Yeremia 2:20a, tukaenda Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 48, tukaenda Isaya 68:6, tukaruka Isaya 10:27, tukamalizia na Mathayo 11:28 hadi 30. Yesu Kristo anasema, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuna vipengele ambavyo tulivizungumzia, lakini kuna vipengele ambavyo vimekuwa concord kwa watu. Kipengele cha umaskini, mikosi na magonjwa ni vipengele ambavyo unakuta vinatesa sana watu wengi. Tunaposema umaskini ni hali ya kukosa uhitaji. Ukisha kuwa huna uwezo na kitu fulani, basi we tayari ni maskini. Mikosi ni kutokuwa na bahati, yaani unakuwa ni mtu wa bahati mbaya. Unakuwa ni mtu wa bahati mbaya, bahati mbaya tu biashara imekufa. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa mikosi. Magonjwa ni roho ambazo zinatesa watu wengi na huwa zinatokeaga hususani kwa mtu mara nyingi pale ambapo anajikuta anapata hela kidogo, anapata pesa kidogo, magonjwa yanaibuka. Kwa hiyo anakuwa anakimbizana na kujitibu. Kitabu cha Maombolezo sura ya kwanza, Maombolezo ya Yeremia sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Leo tunajifunza kuvunja nira ya umaskini, mikosi na magonjwa. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 inasema, toka juu amepeleka moto mifupani mwangu, nao umeishinda. Umetandika wavu uninase miguu, umenirudisha nyuma, amenifanya kuwa mtu wa pekee. Kongwa la makosa yangu limefungwa na mkono wake, hayo yameshikamana, yamepanda juu shingoni mwangu, amezikomesha nguvu zangu. Bwana amenitia mikononi mwao ambao siwezi kupingana nao. Bwana asifiwe. Anasema toka juu umepeleka moto mifupani mwangu, nao umeishinda.
Umetandika wavu unase miguu, umenirudisha nyuma, umenifanya kuwa mtu wa pekee na magonjwa mchana kutwa. Kongwa la makosa yangu limefungwa na mkono wake, hayo yote yameshikamana, yamepanda juu ya shingoni mwangu, yamenikomesha nguvu zangu. Bwana amenitia katika mikononi mwao ambao siwezi kupingana, siwezi kushindana. Bwana asifiwe. Siwezi kupingana. Sasa kama tulivyozungumza tukasema kwamba nira ni kifungo ambacho kinaweza kikamfunga mtu asiwe na uthubutu wa kufanya kitu chochote nje ya yule mmiliki ambaye amemfunga. Kwa hiyo kama mtu amepangiwa umaskini, atakuwa maskini miaka yake yote. Kama mtu amepangiwa magonjwa, yeye atakuwa magonjwa miaka yake yote. Kama mtu amepangiwa ulevi, yeye atakuwa mtu wa pombe miaka yake yote. Kwa sababu amefungamanisha na hiyo nira. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa umefungwa katika nira ama katika kongwa la umaskini na mikosi na magonjwa, unakosa nguvu ya kufanya chochote. Maana yake utatumikia hiyo roho, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni mikosi. Utajiona kwamba wewe ni mtu wa mikosi, utajiona kwamba wewe ni mtu wa kukataliwa. Kwa hata kama utaanzisha jambo fulani, unalianzisha, lakini moyoni mwako unajua kabisa wala sitatoboa. Ndio maana pale juu anasema amenirudisha nyuma, amezikomesha nguvu zangu. Nguvu maana yake ni uthubutu. Kwa hiyo ili kongwa linamfanya mtu akose kuwa na uthubutu. Ndio maana kuna watu wengine ukiwauliza leo, anaweza akasema ule ugonjwa wangu umeanza. Kipindi cha baridi ya kikohoa anasema kile kifua changu kimeanza, ama ile presha yangu imeanza. Manake tayari ameshakuwa mtumwa, ameshafungamanishwa na hilo kongwa la utumwa katika eneo la magonjwa. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwingine utajikuta kwamba ni mtu ambaye ana mikosi. Ameanzisha kitu fulani kimekufa, ameanzisha kitu fulani kimekufa, ameanzisha kitu fulani kimekufa. Kwa hiyo hata hasa nguvu zinamuishia. Anasema hata nikathubutu tena kufanya kitu fulani kitakufa kama kile kilivyokufa. Kwa hiyo anabaki ni mtu wa, yani tayari keshakubali matokeo. Yani ile nira, tumesema kwamba nira ni kifungo ambacho kinakufungamanisha ufanye sawasawa na mmiliki anavyotaka. Kwa hiyo kama umeelekezwa, wale wakulima wanaotumia wanyama wanajua maana halisi ya nira. Kwa hiyo wanalifunga lile nira na majembe. Ng'ombe akielekezwa hivi ataenda, kama shamba ni mpaka Chankoko ataenda bila kupinda pembeni. Kwa hiyo ndio maana ya halisi ya kufungiwa kongwa la umaskini. Babu alikufa maskini, babu mzababu alikufa maskini, babu akafa na umaskini, baba akafa na umaskini. Wewe na wewe umerisi nini? Umaskini. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kongwa la umaskini na mikosi na magonjwa katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kila kongwa la utumwa ambalo shetani amenifunganisha nalo leo hii likavunjike kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Amen. Kitabu cha Ezekieli sura 34:27. Ezekieli 34:27, Biblia inasema, Ezekieli 34:27, na mti wa kondeni utazaa matunda yake. Sema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake. Sema, nayo ardhi itatoa mazao yake. Sema, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikia. Pigie Bwana Yesu makofi sana na vigelegele. Anasema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake. Manake ni kwamba hapo kwanza hii nchi ilikuwa haina matunda wala ilikuwa haizai, kwa sababu ilikuwa ni nchi kame. Na kwa sababu gani ilikuwa ni nchi kame? Ni kwa sababu ilikuwa kwenye kongwa. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa mduni ambaye hajiwezi, haelewi, kila siku ni afadhali ya jana. Lakini baada ya Bwana kuvunja lile kongwa la utumwa, Biblia inasema nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Baada ya huyu mtu kuvunja lile kongwa, kuvunja ile nia, huyu mtu anakuwa yuko huru. Sema amen. Anakuwa yuko huru. Atafanya biashara itastawi, atasoma, atafaulu, ataenda mbali, ataoa na ataolewa na atadumu kwenye ndoa. Kila analolifanya litafanikiwa, maana ile nira, lile kongwa limevunjwa. Sema amen. Magonjwa kwake hayatadumu kwa sababu lile kongwa limevunjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Kwa hiyo kila mtu inapaswa kuelewa kwamba ni roho gani imemfunga. Kule tumesoma katika Maombolezo. Jamani, tunaenda sawa Kristo? Wakristo, Bwana Yesu apewe sifa. Anasema umenirudisha nyuma. Manake mtu anaona anatembea, kumbe anarudi nyuma. Unaona unatembea kibiashara, lakini kumbe unarudi nyuma. Yaani kinachoenda ni umri tu, lakini matokeo yanabaki kuwa pale pale. Kinachoongezeka ni darasa, lakini matokeo yako pale pale. Manake hii roho ina kazi ya kuwarudisha watu nyuma. Sema leo kwa jina la Yesu, kila kilichonifunga miguu yangu, kinachonirudisha nyuma, kikavunjike kwa jina la Yesu. Kikavunjike kwa jina la Yesu. Sema kivunjike. Sikujasikia, sema kivunjike kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watu wake watakaa salama katika nchi yao, nao watajua ya kwamba mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale walio watumikisha. Leo kuna watu wanatumikishwa. Sema amina. Unaweza ukafanya kazi, ukafanya biashara, ukashangaa kumbe unafanyia biashara mtu mwingine, unafanyia kazi mtu mwingine, anakukopera tu, anakupiga maroho ya chuma ulete. Bwana asifiwe. Ndio maana napenda kuzungumza sana na wafanyabiashara. Yule mteja wa kwanza anayekuja kwako kukununuza, lazima umweke kwenye maombi sana. Sema amina.
Lazima umweke kwenye nini? Kwenye maombi. Na hayo maombi utakiwa umuombee akiwepo. Naomba ukiwa nyumbani, kwa jina la Yesu, mteja wa kwanza atakaye kuja kununua, kama anakuja kukopera, akutane nacho. Sema amina. Mi wakati zamani nauza uza chipsi, kuna kazee fulani kalikuwa kanakopera. Yaani ndio ka kwanza kwa tendi, kila nikifungua ndio ka kwanza. Ako hapo. Kumbe kananipiga Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa sijaokoka, baadaye sasa nimeokoka sasa. Kila anayekuja wa kwanza akutane nacho. Siku hiyo mzee aliumbuka. Sema amen. Na hakurudi tena. Kwa yule mteja wa kwanza ni wa kuombea sana. Sema amina. Ukiwa kwenye maombi yako kesho unaingia biashara, omba kwa ajili ya vunja kila roho za chuma ulete na kila roho zote katika jina la Yesu. Anasema nitawaokoa kwa mikononi mwa wale waliowatumikisha. Kuna roho zinazotumikisha watu. Kuna watu ambao wanatembelea nyota za wengine. Yaani unajikuta ni mtu wa mikosi, kumbe haukuwaga mtu wa mikosi. Mikosi imeletwa kwako na mtu ambaye ameiona nyota yako, ameona kibali chako, akakupiga pawa ya kipepo, akachukua kibali chako, akakurushia pepo la mikosi. Kwa hiyo kila unachokifanya kinaharibika. Kumbe sio wewe, ni nafsi nyingine inayofanya kazi ndani yako. Leo sema kwa jina la Yesu, kila aliyeteka nyota yangu anakutana nacho leo. Anakutana na mkono wa Bwana. Sema amen. Piga makofi, sema amina. Kwa hiyo utakapovunja hilo kongwa ndipo utakapoona matokeo. Biashara yako itafanikiwa, utaanza kufanikiwa na utaendelea vizuri. Kitabu cha Mambo ya Walawi, tumalizie Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 13. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari ule ni wa Mambo ya Walawi sura ile ni ya 16, 26, sorry. Wakristo tunaenda sawa eh? Walawi 20 ngapi? 26:13 inasema hivi: mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri ili msiwe watumwa wao. Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawa sawa. Nikawaendesha mwende sawa sawa. Lakini hapo kwanza walikuwa watumwa. Hapo kwanza mtu unakuwa mtumwa. Lakini Mungu anapolivunja kongwa la utumwa anakuendesha sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake ni kwamba katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakushauri na kukuongoza katika njia ikupasayo kuienenda, huku jicho langu likikutazama. Maanake tayari umeshatoka kwenye kongwa la utumwa. Sasa Mungu anakuendesha uende sawa sawa na anavyotaka. Akiona hiyo njia, maana Biblia inasema kwenye Mithali, iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Akiona mbele yako kuna njia ya mauti, haruhusu uingie kwenye hiyo njia ya mauti. Sema amen. Sikuna mtu ananielewa jioni ya leo? Anasema hata acha mguu wetu usogezwe. Maana yake atatuongoza katika njia ya haki. Akiona hiyo biashara inaenda kukuua, hata ruhusu ifanye. Bwana asifiwe. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo usipovunja hiyo nira au hilo kongwa, utaendeshwa na hizo roho. Maisha yako yatakuwa ya taabu. Ndio ile Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, na kila analolifanya halitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajitahidi kufanya hiki hakifanikiwi.
Unajitahidi kufanya kile hakifanyikiwi. Lazima uangalie ni kongwa gani limekufunga ili kwamba uweze kulivunja katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Usiwe mtu wa bahati mbaya, usiwe mtu wa magonjwa, usidumu katika umaskini. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Na sisi tumefanyika kuwa watoto wake. Kwa hiyo sisi ni warisi sawa sawa na ahadi ya Bwana. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo kila kongwa la utumwa, la magonjwa na umaskini na mikosi lililonishikilia leo lazima livunjike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Shughulika na roho ya umaskini. Shughulika na roho ya magonjwa. Shughulika na roho ya mikosi. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako nikijua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu na hukumu zako na hukumu zako Yes. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako nikijua ya kwamba wewe ni mwenye haki na hukumu zako ni za haki. Asante kwa neno lako ambalo nimesikia jioni ya leo. Ninakuja mbele zako nikiomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya wazazi wangu na vizazi vilivyonitangulia juu ya roho ya umaskini, mikosi na magonjwa. Bwana Yesu, ulisema katika neno lako unawapatiliza wana wa maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wote wanaokuchukia, nawe unawasamehe maelfu elfu uwapendao na wenye kuzishika njia. Jioni ya leo ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya kila roho za umaskini na mikosi na magonjwa zilizoshikilia upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya mikosi, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu, leo, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Roho ya bahati mbaya inayonifuatilia, vunjika, vunjika. Sema leo, leo ninavunja kila kongwa la utumwa wa umaskini, mikosi na magonjwa katika maisha yangu. Leo mkono wa Bwana ukavunje hiyo nira, hilo kongwa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, ingia kwenye maombi sasa, dakika kadhaa. Vunja hilo kongwa la umaskini, mikosi na magonjwa. Vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vunja, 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 vunjwa kongwa hilo, vunja kwa jina la Yesu. Omba, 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 toa sauti yako, omba kwa sauti. Vunja hilo kongwa, vunja hilo kongwa, vunja hilo kongwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini inayotesa ukoo wenu, roho ya magonjwa inayotesa ukoo wenu, roho za mikosi zinazokufuatilia, kila unachokifanya kinaharibika. Vunja, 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 vunja. Ingia maombi ya vita, vunja. Ingia maombi ya vita, vunja. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Omba, omba, kila mtu aombe. Vunja, vunja, vunja. We unajua ni roho gani inayokukamata? Ni roho gani inayokutesa? Ni roho gani inayotesa ndugu zako? Ivunje, vunja, vunja, vunja. Hata kama kwako hujaiona, lakini kuna ndugu zako wanayo. Vunja, vunja hiyo roho, vunja hiyo vunja hilo kongwa katika jina la Yesu. Piga kila mapepo yanayolinda hiyo roho, piga kila madhabahu inayolinda hiyo roho, piga kila madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo walinzi, mapepo walinzi, yes. Rapa pa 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 pa. Pigwa, vunjika kongwa la umaskini, kongwa la mikosi, kongwa la magonjwa, kongwa. Piga, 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 piga. Shatara baba baba baba. Vunja kila kongwa. Yes. Vunja kila kongwa. Omba, omba, vunja, vunja, vunja. Waambie walinzi, waambie wachawi wanaokutumikisha, leo ninavunja kongwa la utumwa, ninavunja kongwa la umaskini, ninavunja kongwa. Piga, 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 piga. Haya, haya, wamwachie, wakuachie, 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 wakuachie. Omba, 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 pray, pray. Kila mtu aombe. Kila roho kamata kwenye kitovu chake, vunja kila kongwa katika eneo la kitovu, shikilia kitovu chake, vunja kila nira, vunja. Shh. Yes. Haya, kimbia, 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 kimbia. Toka, toka, toka. Yes. Yes. Haya, potea, potea. Haya, mtoke. Toka, toka. Pepo, toka. Kamata hapo kwa kitovu. Haya, kila kongwa uliounganishwa nalo kwa njia ya kitovu tunalivunja. Kila nira tunaikata. Endelea kuvunja, inavunjika. Omba, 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 pray, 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 pray.
Omba, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Shara baba baba baba. Yes. Endelea kuomba. Sogea pambele, sogea pambele watu wote. Yes, tunaenda kuvunja kila kongwa. Tunaenda kuvunja kila nira ya maagano, nira ya magonjwa, nira ya mikosi katika jina la Yesu. Nataka nianze na wale watu ambao wanaandamwa na mikosi. Wawe mstari wa mbele, wanaoandamwa na mikosi na magonjwa, pita mbele. Mikosi na magonjwa. Yes. Mikosi, mikosi, roho za mikosi. Sogea. Manda, funika macho yako. Unakuwa mtu wa mikosi. Unakuwa mtu wa bahati mbaya. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Roho za magonjwa zinakutesa. Roho za mikosi zinakufuatilia. Kila unachokifanya kinaharibika katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Ninashusha moto. Funika macho yako. Ninashusha moto. Ninashusha moto. Ninashusha moto. Ninashusha moto wa Mungu. Ninashusha moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nira itaondolewa kwa kutiwa mafuta na mzigo ulio begani utaondolewa. Kila nira na kila kongwa ambalo shetani amekufungamanisha nalo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mikosi, ni amri moja, ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo nira na hilo kongwa likuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo, majini yote mliokamata nafsi hii, mnaotesa mtu huyo, ni amri moja, ninasema achia kila ugonjwa, kila mapepo, kila umaskini, toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie mtoto huyo, toka, mwachie binti huyo kwa jina. Ndio, ndio, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Funika macho, unafunguliwa, unafunguliwa. Bwana yuko kazini, Mungu yuko kazini. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru sasa, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Mapepo haya, kimbiza, kimbiza, bandika mikono watu sasa, wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Touch, yes, touch, yes. Toka kongwa la utumwa, kongwa la kutumikishwa. Come on. Haya, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, saidia mama huyo, anafunguliwa. Saidia mama huyo, anaondolewa kwenye kongwa kwa jina la Yesu. Come out kwa jina la Yesu. Rabayaka ramoyando, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Magonjwa toka, mikosi toka, kimbia, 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 kimbia. Wahudumu mwe macho, msifunike macho wahudumu. Mungu yuko kazini. Angalia reaction ya mtu. Oh, rapayaka rima yakata ripa papa rima sayata materia bayando rikayando mosheteriaba yeketeriba koria masaya. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Ombea yule kwa chini. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Rapa yaka, saidia yule kule mwingine, nendeni kwa yule kule. Rapa yaka yenderia saya rima yaka ropo popo yandoria masaya oria baba, toka kwa jina la Yesu, toka kongo la mikosi, kongo la umaskini, kimbia, kimbia, kimbia. Kama umewekewa mikono, endelea kuomba, rudi kule, endelea kuomba. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mikosi toka, mikosi Toka magonjwa, toka, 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 kimbia, kimbia in the mighty name, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, mkono wa Bwana ukawa juu yao, ukawatoa katika kongwa la utumwa. Haya, toka kwenye mikosi, toka, kimbia, rapayaka ramayando. Yes, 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 anatolewa, anachomolewa kama mshale, anachomolewa kama mshale, anachomolewa kama mshale. Fire, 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 fire. Yando, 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 yaka, yende, yaka, rimo, kwa jina la Yesu. Pigwa roho ya magonjwa, pigwa roho ya magonjwa kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya mikosi, kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Haya, afya, haya, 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 raboyando, rikayando, rimasaya, yakatara. Haya, kila ugonjwa uliokukamata, kila ugonjwa uliokamata mke wako, ninaupiga, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguliwa. Funika macho kama hujaombewa. Mkono wako Bwana haukupunguka hata ukashindwa kuokoa, wala sikio lako halikuwa zito hata likashindwa kusikia. Kila kongwa uliokamatishwa ninalivunja kwa jina Yesu. Vunjika, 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 pigwa, vunjika, pigwa, vunjikwa, pigwa, vunjika, pigwa, vunjika, kwa moto, kwa moto, fire, moto, moto, kongwa la magonjwa, kongwa la mikosi, kongwa la umaskini, pigwa, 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 achia, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia. Haya, achia, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie. Toka, toka pepo, toka chini, kimbia, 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 kimbia. Yes, haya, haya, kama mshale, kama mshale, kama mshale, kama mshale, kila nira, kila kongwa, kila nira, kila kongwa, kila nira, kila kongwa, vunjika, vunjika kwa moto. Haya, achiwa, achiwa, kama mshale, kama mshale unachomoka, unachomoka kwenye kongwa la uganga, kwenye kongwa la maskini, kwenye kongwa la mikosi, kwenye kongwa la ukataliwa. Yes, yes, mwachie. Yes, anaachiwa, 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 anaachiwa. Yule, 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 yule anaachiwa, yule anaachiwa, yule anaachiwa, yule anaachiwa, yule anaachiwa, yule anaachiwa. Leo navunja hiyo nira, leo navunja hiyo nira, leo navunja hiyo nira. Vunjika, vunjika, leo navunja hiyo nira, nira ya kichawi. Kila mchawi aliyekukamata pigwa kwa jina Yesu. Endelea kumwombea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kila nira waliokuunganisha nayo leo ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu. Vunjika, vunja nira inayomfuatilia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu ali hai. Endelea kuvunja, endelea kujitenga na hiyo nira. Ingia kwenye maombi sasa, endelea kujitenganisha na hilo agano lao. Ingia kwenye maombi, jitenganishe na umaskini, jitenganishe na wagonjwa, jitenganishe na madeni, jitenganishe na mikosi, jitenganishe na kila roho kwa jina la Yesu. Jitenganishe, jitenganishe, omba, jitenganishe.
Kila nira, kila agano, kila nira ya mikosi, kila nira ya magonjwa, kila nira ya umaskini, achia, achia, pigwa, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, vunjika. Yes, inavunjika, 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 inavunjika kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa. Omba, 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 omba. Kama kuna mtu mwingine amekuja na nguo ya mgonjwa, kama kuna mtu mwingine amekuja na nguo ya mgonjwa, aisogeze hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Haya, pepo, pepo la magonjwa unayeandama hii nafsi, pepo la sukari, sukari ya kichawi iliyotumwa kwako, kwa hasira ya Bwana ninaichomoa kama mshale. Yes. Toka, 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 toka. Yes, toka. Haya, cheua hiyo, cheua. Walikurushia uchawi, walikurushia sukari, ninaitoa. Yes, toka, toka, toka. Inatoka, inakimbia, inachomoka, inachomoka. Pepo, pepo uliyejificha nyuma ya ugonjwa huu, out, out. Toka, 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 toka. Kimbia, kimbia, kimbia. Yes, yes, yes. Inatoka, inapanda, inatoka, inapanda, inatoka, inatoka kucheua, inatoa kutapika, inatoka nao, haitakaa, haitakaa, haitakaa. Ya kichawi hiyo haipo. Nasema haipo, nasema haipo, nasema haipo, nasema toka, nasema toka, nasema toka, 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 toka. Kemea pepo la sukari, kemea pepo la sukari, kemea hilo pepo, ni pepo kabisa. Ninaona moshi mweusi. Oh, Bwana ananiambia ni pepo la sukari limetumwa kukuangamiza. Toka, toka. Yes. Hiyo, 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 hiyo. Out. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kukemea hiyo roho. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu kwa ajili ya vazi hili. Asante Yesu kwa ajili ya vazi hili. Ninajua nafsi ya mwenye vazi iko hapa. Ninaachilia upako wa uponyaji alipo. Ninaachilia wa uponyaji uko aliko. Ninaachilia upako wa uponyaji uko aliko. Kwa la Yesu ulituma neno lake kuwaponya na kuwang'oa katika shida zao. Nami natuma nguvu ya Mungu ikapite na kumponya, kumfanya kuwa mzima, awe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa dakika chache. Mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Shukuru kwa yale ametenda kwako leo. Bwana, ni wewe tu wastahili. Bwana, Bwana ni wewe. Bwana ni wewe tu wastahili. Bwana, Bwana ni wewe. Bwana Utukufu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu wastahili. Rudia tena, sema Bwana, Bwana ni wewe Bwana,
Ni wewe
tu wastahili. Simama kwa miguu yako, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa matendo yako makuu uliyoyafanya kwangu siku ya leo.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa matendo yako uliyofanya kwangu siku ya leo.
Ninaomba nguvu ya maombi haya ikadumu ndani yangu kwa utukufu wa jina lako.
Ninaomba nguvu ya maombi haya ikadumu ndani yangu kwa utukufu wa jina lako.
Nguvu ya maombi haya ikafuatilie kila roho zinazonitesa mpaka pale haki itakapochomoza katika jina la Yesu.
Nguvu ya maombi haya ikafuatilie kila roho zinazonitesa mpaka pale haki itakapochomoza Katika jina la Yesu.
Naomba ukanilinde na roho za malipizi zilizosimama kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Naomba na roho za malipizi zilizosimama kinyume na mapenzi Katika jina la Yesu.
Naomba ukanilinde.
Naomba ukanilinde.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Amen, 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 amen. Mshike mwenzako mkono wa kushoto, mwambie ubarikiwe na ibada. Mwambie ubarikiwe sana. Mwambie ubarikiwe sana.